Kusitishwa kwa bima ya afya ya taifa NHIF na mpango wa EDU Afya katika shule za umma za sekondari kumelemaza uwasilishaji wa matibabu ya haraka kwa wanafunzi, hasa wanaougua magonjwa yanayopambana na kinga na yale yanayotokana na mtindo wa maisha.
When you call a parent and after getting the ID number, the NHIF card is in arrears 6 months, 8 months, so it is not usable. It cannot be used by the student. This is leaving the school with no choice rather than either a goodwill ambassador, a class teacher, HOD guidance and counseling, the principal to chip in.
Licha ya Wizara ya Elimu kusema imewasilisha shilingi 1,350 kwa kila mwanafunzi kwa ajili ya matibabu, shule zimefichua kuwa zimepokea shilingi 375 pekee.
This year, 2024, without the NHIF cover, at least the ministry gave us 375 so far this term. But if I 375 to cater for insurance and the medical is so little. You take a school with about 1,000 learners, times 375, that will be 375,000. And then maybe the school has one bus. The insurance for that bus may range from 300 to 400. So one bus alone is enough to take all that money.
Kulingana na mwenyekiti wa wakuu wa shule za umma za sekondari nchini, Willy Kuria, shule zimepokea shilingi 3,877 za ufadhili wa serikali katika muhula wa kwanza badala ya kupokea shilingi 11,122 kama ipaswavyo.
I can tell you there is little going on in schools. Because for one, the issues of exercise books, the stationery are not there. These days we are not taking the lab practicals. We are doing everything in theory because there is no money to buy the materials.
La kutamausha ni kuwa Wizara ya Elimu ilitoa hakikisho hivi majuzi kuwa sasa shule zitakuwa zikipokea fedha zote zinazohitajika bila deni. Kabla ya utekelezwaji wa bima ya afya ya jamii SHIF, walimu sasa wameitaka serikali iimarishe zahanati za shule na kuhakikisha kuna mhudumu wa afya katika kila shule ili kuwasilisha huduma za afya hasa za dharura. Harriet Chimea, K24.